أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي، وخسر المذنب الشقي، وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, vitu viwili vikiwa pamoja ni faraja kwa mwenye hivyo vitu, na kwa hali nyingine vitu hivyo viwili vikiwa pamoja kwa mtu huenda ikawa ni adhabu kwake. Nikikusudia mali na watoto. Na katika dunia hii fakiri wa kweli si aliokosa mali, bali ni aliokosa watoto. Lakini kwa vile tuko katika dunia hii ni darasa la mtihani, unatakiwa hali yoyote utakayokuwa nayo uridhike nayo, na utambue ya kuwa ile hali uliokuwa nayo Mola wako hajakujalia uwe hivyo kwa kuwa hakupendi, amekuchukia. Wala mwingine hajapewa mali na watoto kwa kuwa yeye yuko na daraja kubwa, anapendwa na Allah zaidi. La, hakuna utamu wa mali ikiwa hauna watoto watakaotumia mali yako. Na pia wengine wanasema kuwa na watoto na usiwe na mali ni stress, lakini tunafarijika pindi tunapofahamu katika dini yetu kuwa hakuna yoyote ataingia dunia hii isipokuwa ataandikiwa mambo manne: riziki yake, ajali yake, amali yake, ni mwema au ni muovu, wa peponi au wa motoni. Kilichowafanya wengi kati ya wazazi kuishi na dhiki katika dunia hii ni pale walipoona juhudi zao na bidii zao ndiyo inaolea watoto wao na kuwalisha watoto wao, ikawa wakikosa wanagubikwa na stress, mbona nimekosa, itakuwaje, itakuwaje? Na hiyo ndio ikawapelekea wengine kuingia katika janga la mali ya riba. Ndugu Waislamu, kweli tuko katika dunia ambayo kwamba matajiri wako na magorofa mengi, lakini mushkila hawana watoto watakaoishi katika nyumba zao. Tuko katika dunia ambayo kwamba maskini hana hata chumba kimoja, lakini Allah amemtunukia watoto wengi. The richest man, he has or she has more rooms, but no sons or daughters. And the poor man has more children, but no rooms.
Hiyo ndo maisha tunaoishi nayo. Sasa Waislamu, watoto na mali katika Qur'an imetajwa kwa hali tatu ama hali nne. Hali ya kwanza, Allah sema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la uhai wa dunia. Hali ya pili, innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali yenu na watoto wenu ni fitna kwenu nyinyi. Hali ya tatu, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui wenu, kuweni na hadhari na hao. Hali ya nne, fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha, isikushangaze wewe wala isikuvutie wewe mali yao hao wasiokuwa Waislamu na watoto wao hao wasiokuwa Waislamu. Si lengine, Allah amewatunuku kuwapa mali na watoto kwa malengo ya kuwaadhibu wao kupitia mali yao na watoto wao. Akisoma hii aya na akafahamu asiyekuwa na watoto, anafaa ashukuru Mungu, aseme alhamdulillah, sijapewa watoto, kwa sababu lau Allah kukunyima kwako ni kheri kwako, lau angekupa tungebakia kama wale tunaowaona saa hii wanasema laiti singelizaa. Wengi baadhi ya wazazi walienda mbio na kutamani wazae, na saa hii wanajutia kwa nini wamezaa. Hii kupa funzo kwamba si chochote unachokipenda kitakufurahisha, kama vile sio chochote unachokichukia kitakuudhi. Mara nyingine kuna vitu twavichukia na baadaye twavifurahia kutukumba, na kuna vitu twavipenda na baadaye twachukia kwa nini tumevipenda. Na hii ndio uhalisia wa aya ya Qur'an, wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Wenda ukachukia kitu na Allah kajalia kitu hicho kikawa na khairi nyingi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na uenda ukapenda kitu na ni shari kwenu nyinyi. Kwa hiyo dunia ni duni, ndo maana aliyepata yuajuta mbona amepewa, na asiyepata yotamani laiti yeye angepewa. Lakini anayetamani asije akasema kama walivyosema watu wa zama za Musa. Usubuhi walikuwa wakisema ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا. Walikuwa wakisema laiti sisi tungepewa mali kama aliopewa Karun, tungekuwa na vyeo wenye kuheshimika. Wakiambiwa thawabu ya Allah na matendo mema ni kheri kwenu kuliko hayo mnayoyatamani, wakawa hawaelewi. Lakini alipodidimizwa Karun na mali yake, fakhasafna bihi wa bidari al-ard, walielewa wakasema laula amanna Allahu alaina lakhasafa bina, lau Allah angetuneemesha akatupatia tulichokitamani, pia sisi tungedidimizwa katika ardhi hii. Kwa hiyo lau watu wangefahamu vizuri hii aya, bila shaka tungeishi katika ulimwengu wa mahasidi. Watu wangeelewa yule amepewa kwa hikma ya Allah, kwa rehma ya Allah, kwa uadilifu wa Allah, na mimi nimenyimwa kwa hikma ya Allah, rehma ya Allah, uadilifu wa Allah, na alichonichagulia Allah ndio bora kwangu. Tungeishi kwa amani sana. Lakini ni kwa vile hatujui tulichonyimwa tumenyimwa kwa maslahi ipi, na aliyepewa alipewa kwa mtihani upi, ndo maana tuhangaika. Ndugu Waislamu, hii ni nasaha nimeitanguliza kuitoa.
Pamoja na kuwa khutba yangu ni kukamilisha khutba iliyotangulia, nilikuwa naongelea mambo manne ya msingi katika ulezi, na mambo yenyewe manne Ijumaa iliyopita niligusia mawili, si niliongelea, niligusia kwa sababu khutba haitoshelezi kuongelea yote, muda ni mchache. Tukasema jambo la kwanza la msingi katika ulezi ni ad-dua, ni mzazi kumwombea mtoto wake. Jambo la pili ni almahabba, kupatikana mapenzi baina ya wazazi, alafu ipatikane mapenzi kwa wazazi kwenda kwa watoto wao. Jambo la tatu tukasema alqudwatul hasana, wazazi ndio wawe kioo kwa watoto wao. Jambo la nne as-suhbatu saliha, watoto wawe wanasuhubiana na watu wema, na wewe mzazi huo unasuhubiana na watu wema. Ijumaa iliyopita nikaongelea mawili, na saa hii nitagusia kidogo nimalize na mawili yaliyobaki. Kumwombea mtoto dua, tukaongelea kwanza, unamuomba Mungu akupatie mtoto mwema. Pili, unamuombea mtoto wakati unafanya kitendo cha ndoa, unapanda mbegu ili mtoto apatikane. Tatu, unamuombea Mungu mtoto baada ya kuingia duniani. Lakini huenda haya yote matatu kwa wazazi wengi hamna. Kabla hatujapata mtoto hatumuombi Allah atupe mtoto. Na ikiketi muda mtu hajapata mtoto, atahangaika masipitali apate mtoto, na pindi atakapoambiwa wewe ni mzima, hatuelewi ni kipi cha ziwia wewe usipate mtoto, atajaribu kuvumilia muda mchache, na baada ya hapo ataona kweli kumbe mpaka ukimbie ni lazima kwanza ufukuzwe. Na ukimwambia mtu Sheikh, wacha mambo ya ushirikina, yukwambia ustadhi, wewe hujafukuzwa ndio maana ukimbii. Ukifukuzwa wewe pia utakimbia. Lakini mtu yukimbia siku zote kukimbia kitu anachokiogopa kwenda kwa kitu cha amani. Sasa wewe wakimbia wapi, waenda wapi? Wakimbia kuteguka, waenda kuanguka. Sasa wewe umekimbia matatizo ama umeyakimbilia matatizo? Lakini watu kwa kukosa subra wakahangaika kwa kila njia wapate watoto, hata kama njia si sahihi. Na hiyo ndio ikapelekea Allah kajalia watoto wao ikawa ni adhabu kwao, kwa sababu mwanzo wao hawakutumia njia sahihi ya kupata watoto. Miaka 5 hadi 10 mtu yuaona nishachoka tena, Mungu hawezi nisikia, bora niende kwa babu. Wewe waenda kwa babu umwambie kupe dawa upate mtoto, wakati huyo babu hata mke hana, na ikiwa anao hata mtoto yeye ajui atampataje. Faqidu shay la yuti, asiyokuwa na kitu hapeani kitu. Lakini kwa sababu umekosa kuelewa hiyo kupa maradhi na madhara, wewe waona ndio yokupatia suluhisho ya tatizo lako. Lakini angalieni wapenzi wa Allah, Ibrahim ambao kwamba ni kipenzi cha Allah, aliishi na mke miaka mingapi? 10? La, mke wake yupewa bishara atapata mtoto, yeye Allah anasema mke yoshangaa, aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, mimi nitazaa na mimi ni kinyanya kizere. Waislam, naulizeni swali, kati ya mke na mume wakioana huwa nani mdogo? Ni mke. Sasa ikiwa mke ashakuwa kizere, bwana yukoje? Amezeeka zaidi. Na mwanamke mpaka afikie uzee, bimaana ni miaka 50, 60 ni mzee. Na mwanamke akifikisha miaka hiyo ashakata damu yake ya mwezi. Na mwanamke aliyokata damu ya mwezi hawezi shika ujauzito. Lakini kwa sababu hawa manabii wa Allah walikuwa na yakini wanaomuomba ni lazima watajibiwa, wana yakini yule anayemuomba atamjibu lazima, lakini ilikuwa hawajui ni muda gani watajibiwa. Sasa mke huyo amezeeka, akapewa mtoto pamoja na uzee, pamoja na damu hana, lakini akapata mtoto. Kwa nini wewe uko hai bado wahangaika, unakata tamaa hadi unaenda kwa wazee kumshirikisha Allah? Lakini angalieni Zakaria, Yeye amemuomba Allah hakukata tamaa. Ittakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu al-ali rabbi habli min ladunka wali. Alipwekeka peke yake, akaongea kwa sauti ya chini, akamnongoneza Mola wake, akamwambia nipatie mtoto ambao kwamba ni kipenzi chako ewe Mola wangu. Angalieni hao walivyokuwa na yakini, walikuwa tu hawaombi, wanaomba kisha unamwambia Allah, na ukinipa awe mtoto mwema. Nilipiga mfano wa bilmithali tattadihu almaqal, ni sawa sawa na leo waenda mahali kuomba kazi, alafu umwambia bosi nataka unipatie mshahara 50,000. Atakuona chizi, wewe sija kujibu kwamba umepata kazi tayari, waeleza wataka mshahara kiasi gani. Lakini hao manabii wako na yakini, wanaomba wapewe mtoto, alafu wanamueleza Allah atataka mtoto mwema. Rabbi habli min ladunka waliya, rabbi habli min as-salihin. Allah tabaraka wa taala amewatunukia watoto wema kwa sababu waliomba watoto wema kabla ya kupanda mbegu, na wakaomba watoto wema wakati wanapanda mbegu, na wakaomba watoto wawe mwema pia baada ya kuingia duniani. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kwa hiyo lazima mzazi awe atamuombea Mungu mtoto wake. Lakini wazazi wa leo wanawaombea Mungu watoto wao kuwaapiza, hawaombei Mungu watoto wao wafanikiwe. Mzazi hata nyenyekea kwa Mungu, wewe Mola wangu mjalie mtoto wangu afanikiwe, lakini pindi anapoudhiwa na mtoto wake anamwambia inshallah na wewe utazaa, yatakupata yanaonipata mimi. Inshallah na wewe utakuwa na mtoto atakuwa kama ulivyokuwa kwangu mimi. Inshallah Allah atakufundisha hapa hapa duniani. Yani maapizo ya wazazi kwa watoto ni mengi, ndio maana watoto wengi saa hii wameharibikiwa. Waislamu, sitaki nikome hapa, lakini namaliza na kisa hichi kifupi cha Juraij. Juraij ni mmoja katika watu wema wa Banu Israil. Mtume aelezea kisa chake, asema naa ani nas, ameepuka watu, akaketi mbali na watu. Wattakhadha sawma'atan liya'buda rabbah, akatengeza nyumba ya udongo apwekeke kumwabudu Mola wake. Ikawa mamake yuaja, kila akija mamake Juraij, Juraij yuko kwa swala. Mama anamuita Juraij akiwa nje, ya Juraij, ya Juraij. Juraij ajiuliza, ya Allah, asalati am ummi, je, niendelee kukidhi sala yangu ama nimsikilize mamangu? Wasema acha nimalize swala nitatoka nimsikilize mama. Akimaliza kuswali mama shenda zake. Siku ya pili mama yaja tena, akimaliza kuswali mama shenda zake. Siku ya tatu mama aliudhika sana, akamwambia, akasema, huu mtoto wangu hataki kutoka kuonana na mimi. Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almumisat. Ewe Mola wangu, usimfishe Juraij mpaka umuoneshe uso wa wanawake makahaba. Ikiwa mimi mamake hataki kuniona, basi muoneshe nyuso za wanawake makahaba. Huyu kilichomziwia simuone mamake ni jambo la kheri, lakini pamoja na kuwa ni jambo la kheri, Allah ameitakabali dua. Dua ya mzazi kwa mtoto ni yenye kujibiwa. Allah katakabali dua. Banu Israili walipokuwa waketi wanamuongelea vibaya Juraij, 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 mwanamke mmoja katika wanawake wa kikahaba warembo wazuri akasema, niacheni mimi nitadili na yeye. Akafanya kila njia apate kuzini na Juraij, lakini Juraij Allah alimuhifadhi, akaenda kuzini na mtu mwingine. Kisha baadaye alipokuwa na ujauzito akawaambia watu, mtoto huyu wa Juraij. Watu kwa sababu tayari wako na chuki na Juraij, wakaona hii ni sababu tosha ya kuweza kumharibia heshima Juraij.
Na kumchukulia hatua Juraij. Mwanamke akaja mpaka kwa Juraij akasema, huyu mtoto yuko hapa ndani ni wako. Na watu wakaja wakavunja nyumba yake, wajitia mcha Mungu. Mcha Mungu gani? Mzinifu. Na siku zote jambo la shari huwa watu wanalikubali haraka bila kuchunguza, lakini jambo la kheri ndo watu wanajua kweli lazima kwanza uchunguze. Akavunjiwa kila kitu. Juraij akajua hakuna mahali pa kukimbilia zaidi ya Allah. Akaswali, akanyenyekea kwa Mola wake, e Mola wangu ninusuru, inni maghlubun fantasir, mimi nimeshindwa ninusuru. Baada ya swala akaenda akamgusa yule mtoto tumboni katika kitovu chake na kumgusa na mkono wake. Ya walad kul man abuk, ewe mtoto sema babako ni nani? Allah akamjalia mtoto akasema babake, kwa kutaja jina na sifa babake. Akataja jina ya baba, kisha akasema sifa yake ni mchungaji mbuzi sehemu fulani. Allah akamwokoa kwa sababu ya ukweli wake. Allah akamwokoa kwa sababu ya wema wake. Dua lakini ameombewa na dua imemsibu. Je, sisi watoto tunaoombezewa kuapizwa na wazazi wetu kwa maovu tunaoyafanya? Usiende sehemu fulani, usile miraa, usinywe pombe, usivute bangi, hausikii. Kisha baadaye mzazi yokuapiza. Kweli utakosa kusibiwa na dua kama hiyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tad'u ala amwalikum wala ala anfusikum wala ala auladikum, la tuwafiqu min Allahi sa'a yus'alu fiha ata fayastajiba lakum. Musiapize mali zenu, nafsi zenu, watoto wenu, kuhofia wakati mnapoapiza isiwafikiane na wakati ambao kwamba Allah anapoombwa moja kwa moja yuwajibu. Sasa maharibikio ya vijana wengi na mujtama kuharibika, si ati watoto wamekosa malezi, ni kwanza wazazi wanawaapiza. Jambo lingine tumeongelea mapenzi baina ya mke na mume na mapenzi kwa watoto. Lazima kwanza nyinyi munaopeleka gurudumu la ulezi muwe mwapendana, si mwagombana mbele ya watoto. Ukikosana na mke wako umemtusi, na wakati huo huo umwambia mtoto wako awache matusi, atakuelewa vipi? Tamlewa vipi ikiwa hakuna ushirikiano? Leo watoto wameharibiwa kisaikolojia, mama na baba wanashtakiana mahakamani, mtoto yashindwa awe upande wa baba ama awe upande wa mama. Mama yomtaka, baba yomtaka. Akienda kwa baba, mama akamwambia babako ashakudanganya. Akienda kwa mama, baba yomwambia mama ashakudanganya. Wamebakia wametahayari. Na wazazi wengine walivyokosa akili, chuki zao na wake zao ama na bwana zao, wanatia chuki baina watoto wao. Unapata mtoto yomchukia babake kwa sababu ni mama, mama yochukiwa na mtoto wake kwa sababu ni baba. Kweli hao watoto watapata malezi gani? Ni lazima tuwapende watoto wetu, tupendane sisi kwa sisi mwanzo, pili tuwapende watoto wetu, tuwaeke karibu, tuwapatie maelekezo, tuwaoneshe mapenzi. Lakini wallahi wakati tuliokuwa nao watoto wetu wanapenda maid kushinda kupenda wazazi wao, kwa sababu wengi wazazi hatulei watoto, tunawadhamini watoto. Fa innana ma nurabbi auladana wa innama nadhmanuhum, hatuwalei tunawadhamini. Utaketije mzazi mwalala na mtoto wako nyumba moja, lakini mnamaliza mwezi hamjaonana? Mtoto akirauka skuli, wewe warauka kazini. Ukirudi mtoto shalala, wewe walala. Wewe umerauka kazini, mtoto enda skuli. Yeye mtoto yofanya kuonana na maid, yuogeshwa, yualishwa, yuavishwa, apelekwa skuli maid. Alafu wewe unakuja kushtakia mtoto wangu hanisikii, mtoto wangu hanipendi. Atakupenda vipi wakati wewe hujafanya mambo ya kukuza mapenzi? Atakupenda vipi? Wewe wapenda kazi yako kushinda watoto wako. Una muda na kazi, hauna muda na mtoto wako. Huwezi keti chini ukamwelekeza, huwezi mwambia mtoto wangu nakupenda, shikamana na hili na lile. Angalieni Mtume amwambiaje Muadh, ya ghulam inni uhibbuk, Ewe kijana, mimi nakupenda. Fala tada'inna dubura kulla sala an taqula allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Usiache kila mwisho wa swala kusema Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Lakini kwa nini kwanza ametanguliza mimi nakupenda? Ili mtoto atilie manani yale yaliyoambiwa na yule anayempenda. Ni mara ngapi wewe mzazi ushamuita mtoto wako kumwambia mtoto wangu njoo uketi unisikie? Zaidi sisi tutawita Muhammad, Ali, njoo hapa. Kunao kitu fulani cha jengeko kwa mtoto pindi unapomuita kwa kumwambia mtoto wangu njoo. Ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Ya bunayya arkam ma'ana. Hao wazazi wanajua watoto wao majina yao, lakini wanawaita kwa majina ya mapenzi. Ewe mtoto wangu. Mpende mtoto wako. Lakini masikitiko ya leo, mtoto hatakuwa na kazi. Mzazi hatafikiria mtoto wake ni namna gani atapata kazi. Na pale mtoto akiwa idle, he has nothing to do, hana kitu cha kufanya, atafanya kitu kisichokuwa sahihi. Akienda kufungwa, mzazi atatoa milioni 2, mtoto atolewe. Lakini kabla hapo alishindwa kutoa milioni 1 ama 500,000 amfungulie mtoto wake biashara afanye kazi, asiweze kufanya jambo lisilokuwa sahihi. Lakini nini? Tumekosa kufikiria, tumekosa kujua ulezi, tumetaka majukumu wakati hatuwezi beba majukumu. Ndo matatizo yakawa haya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barr. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu Waislam, jambo la tatu, naona muda ushaisha. Jambo la tatu ni wewe mzazi uwe mtoto wako ndo kioo chako. Yaani mtoto awe na kuiga wewe. Kuna maneno ya hekima nimesoma, baba anamwambia mtoto wake, ya bunayya ihdhar alla tataa makana khatarin, ewe mtoto wangu kuwa na hadhari, usiweke mguu wako wala usipige hatua ukakanyaga sehemu ya hatari. Mtoto akamwambia babake, ewe babangu, wewe ndio kuwa na hadhari, usikanyage sehemu ya hatari, kwa kuwa mimi nafuata nyayo zako. Ukitaka mimi sikanyage sehemu ya hatari, wewe usikanyage sehemu ya hatari, mimi nafuata nyayo zako. Lakini masikitiko ni kuwa siku hizi mambo yasiyokuwa sahihi unaambua haya ni mambo ya watu wakubwa. Mtoto aweza pata umuuliza babake, baba mbona uvuta sigara? Alafu nikataza mimi nisivute. Ah, hii ya watu wakubwa, wewe hufai kuvuta. Sasa mtoto yuelewa, na mimi nikiwa mtu mkubwa itabidi nivute kwa sababu nishakuwa mtu mkubwa. Sasa akianza kuvuta ukimkataza atakwambia baba, wakati ule nilikuwa mtoto, sasa nishakuwa mkubwa na mimi. Sasa Sheikh, watu wamekosa akili kiasi gani? Paketi ya sigara imeandikwa inadhuru afya yako. Hiyo haitoshelezi kwamba sigara ni makosa kuvuta, lakini mtu akwambia hii makruh, si haramu hii. Mbona umeandika inadhuru afya yako? Kwa nini waandika alafu wewe wavuta bado? Ama huamini kwamba yadhuru afya yako? Mzazi waketi mbele ya watoto wake, mama na baba washindana kula gati, nani atamaliza kilo moja haraka kabla mwingine? Alafu wewe wataka mtoto wako awe mwema. Mzazi waketi na watoto wake yuangalia movie chafu, sema huyu mtoto mdogo haelewi, mtoto mdogo haelewi. Haelewi ndio kesho akiona na yeye afanya practical kwa dadake. Jana niliona kitu fulani yafanywa na yeye wafanya, muuliza uliona wapi? Nani amekufundisha tabia mbaya? Wewe ndio umemfundisha tabia mbaya. Kuwa kiigizo chema kwa mtoto wako. Wewe usitake ukifa watoto wako walipe madeni yako, wakati wewe mwenyewe uko hai, wanaokudai unawadanganya na hutaki kuwalipa, alafu watarajia ukifa mali yako watoto watalipia deni. La, watagawanya. Ikiwa baba alikuwa na mali alishindwa kujilipia, na sisi pia hatuwezi mlipia. Ndo mtoto mmoja darasani waulizwa, ikiwa babako yuadaiwa shilingi 50 akalipa shilingi 20, itabakia ngapi? Mtoto akajibu, mwalimu, itabakia 50. Mwalimu anamwambia, vipi wewe dogo, mtoto unielewi? Amdaiwa 50 Alafu anilipa 20, baki ngapi? Mwambie tabaki 50 hiyo. Kwa nini? Kwa sababu babangu alipi madeni. La hawla wala quwwata illa billah. Kuwa kiigizo chema kwa mtoto wako. Jambo unalolitaka wewe mtoto wako alifanye, lifanye. Si umwambie fanya hivi, wamwambia usiseme urongo kisha wewe wasema urongo. Mke akiwa bwana amesafiri, mke wafanya mambo. Na mke akisafiri bwana wafanya mambo. Alafu akipiga simu, usijali, mtoto yuona danganywa. Juzi nimeona jamaa mmoja anaeleza, anasema wakati wa kafi, namaliza na haya muda ushakuisha. Wakati wa kafi bwana amwambia mke wake, ilikuwa ni mida jioni jioni, toka uende dukani ukanunue kitu fulani. Mke amwambia la, siwezi toka. Sasa bwana ikawa amwambia mke wake, wewe muoga sana wewe, piga saa hii huwezi toka. Yule kulikuwa na mtoto hapo akamwambia baba, mama si muoga, mama si muoga. Sasa mama akauliza, kwa nini unasema mimi si muoga? Kwa sababu baba akisafiri mama yulala peke yake, lakini mama akisafiri baba yulala na jirani fulani hapa. Akamtaja jirani mwanamke yulala naye, kuonesha baba yeye ndo muoga, mama si muoga. Angalia matatizo yakapatikana hapa. Kwa hivyo wewe usio muongo, kuwa mkweli, kuwa kiigizo chema kwa mtoto wako. Kile unachotaka mtoto wako kufanyie, mfanyie. Namaliza na kisa hichi. Baba mmoja amemwalika rafiki yake nyumbani. Ikawa mtoto anakuja, huyu mtoto ni mdogo kama miaka 3 hivi 4. Babake ameketi, yuaja akinyapanyapa hivi polepole, alafu yuaenda yuashumu nyayo za babake. Yuashumu, lakini mtoto mnajua kishumu lazima aweke nyute. Ikawa yule rafiki yuasikia kinyaa, mbona yafanya hivi? Yule baba yomkataza mtoto, ondoka, niko na mgeni, tutakuja baadaye. Mtoto yuaenda, mara ameshajisahau amekuja tena. Yombusu baba miguu. Yuaenda mara yarudi tena, mbusu baba miguu. Mwisho yule rafiki akamwambia, wewe ndio waamrisha watoto wako kufanyia hivi? Baba akajibu akasema, la, mimi simwamrishi mtoto wangu anifanyie hivi. Lakini mtoto wangu yuaona pindi ninapoenda kumwamsha mamangu, nahofia kumuita nitamshtua, nahofia kumgongea nitamshtua. Sasa naenda mimi nashumu nyayo za mamangu ili apate unyevu unyevu wa mdomo wangu, hapo ndipo yuamka mamangu. Sasa mtoto ameona hivyo na yeye anakuja ananifanyia mimi. Kile unachotaka mtoto wako kufanyie wewe fanya. Ukitaka mtoto wako awe mwema kwako, jiulize, je, wewe ni mwema kwa wazazi wako? Ukitaka mtoto wako akufanyie mazuri, akuletee zawadi, je, wewe wampa zawadi? Wawapatie watoto wako zawadi? Mbegu uliyoipanda ndio utakaovuna. Usipande mti wenye miba ukatarajia uvune zabibu. La. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahabati ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati ad-dunya fil akhirah. Allahumma اختم بالصالحات أعمالنا. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fil maut wa qawla thabit ba'da al-maut. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا استقيموا اعتدلوا سووا صفوفكم، فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. سدوا الخلل ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم. الله أكبر. اللهم باعد بين خطاياي كما باعدت بين المشرق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولله ملك السماوات والأرض، يخلق ما يشاء، يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور، أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما، إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء، إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا، ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان، ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الملائكة. الله أكبر. الله أكبر. سبحان قدوس رب الملائكة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. حمدا كثيرا طيبا مباركا. الله أكبر. سبحان قدوس رب الملائكة والروح. الله أكبر. الله أكبر. سبحان قدوس رب الملائكة. الله أكبر. التحيات. السلام عليك يا حبيبي. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام منك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما أعطيت ولا ينفع ذا الجد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, ndugu zangu, tumeenda kusikiliza mawaidha mazuri yenye manufaa ndani yake na ibra na mazingatio makubwa sana. Mwenyezi Mungu amjazi kila la khairi ustadhi wetu Sheikh Bahero, amlipe siku ya Kiyama na iwe malipo yake ni pepo. Amin, amin. Ndugu zangu, tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ikiwa unaelekea katikati na kuisha. Nasaha yangu ndugu zangu, tujipinde sana katika mwezi kama huu kwa ibada, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipinda sana kwa ibada mwezi kama huu, moja ikiwa ni saum na kusoma Qur'an na kufanya adhkar na kukithirisha dua na kusimama usiku qiyamul layl. Hizi zote ni ibada ambazo kwamba zatakana sisi tujipinde katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ili iwe kama mazoezi tutachukua ili tukabiliane na Ramadhani ili hali tuko katika hali nzuri ya ibada. Pili, tunawatangazia ndugu zangu kongamano ambalo kwamba tumeliandaa Masjid Yusuf, ambao kwamba itakuwa tarehe 3 mwezi wa 4 Jumamosi. Tunaomba hudhuri yenu iwe kubwa, ili kwa sababu tupate kufaidika na wale mashekhe ambao kwamba tumewaandalia. Kuhusu lunch, inshallah itakuwa iko hapa, ni free na parking pia ziko za magari. Tunawakaribisha sana Masjid Yusuf. Tatu, tunawatangazia madrasa, bado nafasi ziko. Kwa hivyo kila mtu ambaye kwamba anataka kumsomesha mtoto wake dini yake, basi tumkaribisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.